Julai 13, 2026 ilikuwa siku nzito yenye uzito wa ajabu moyoni, siku iliyoanza kwa uvivu uliojaa simanzi kwa ndugu yetu MwAnA kWeTu. Siku hii hakukuwa na hamasa wala nguvu ya kawaida. Aliweza tu kwa tabu kumalizia makala moja aliyoianza Julai 12, 2026, makala yenye maudhui ya Kikristo inayozungumzia mgogoro wa ndugu wawili, Suleiman na nduguye Adoniae, mgogoro uliosababisha hata kifo cha Adoniae, wote wakiwa uzao wa Mfalme Daudi kama inavyosimuliwa katika kitabu cha Wafalme. Kwa kawaida MwAnA kWeTu huwa na nidhamu ya kuandaa makala tatu kwa siku, mbili kwa ajili ya wasomaji wake na wasikilizaji wake mitandaoni na moja huhifadhiwa kwa nyakati zijazo. Lakini siku hii haikuwa ya kawaida. Mwili ulikuwa mzito na roho ilikuwa imemwelemea. Baadaye simu yake iliita. Ilikuwa na sauti ya huzuni kutoka mbali. Binti mmoja Mwirish aitwaye Michelle Bulkett, ambaye ni dada yake, alipiga simu akibeba ujumbe mzito wa msiba. "Mama yangu Jane amefariki, tunajiandaa kwa mazishi. Je, nyinyi kutoka Afrika mnaweza kuja?"
Nakupenda Maria, mama uliye bora, furaha yangu Maria, nikae nawe daima, nipate neema zako, nifike juu mbinguni. Nakupenda Maria, mama uliye bora, furaha yangu Maria, nikae nawe daima, nipate neema zako, nifike juu mbinguni. Mama mwema Maria, unikinge unilinde, nifanye yote mema na mabaya niyashinde. Nakupenda Maria, mama uliye bora, furaha yangu Maria, nikae nawe daima, nipate neema zako, nifike juu mbinguni. Nakupenda Maria, mama uliye bora, furaha yangu Maria, nikae nawe daima, nipate neema zako, nifike juu mbinguni.
Maneno hayo yalikatiza moyo wa MwAnA kWeTu. Kwa sauti iliyokuwa na huzuni, alijibu kuwa wasingeweza kufika, lakini akaahidi kutuma mchango kwa taji ili liwekwe kaburini kwa niaba yao, ishara ndogo ya upendo katika bahari ya maumivu. Baada ya muda mfupi aligundua pia kulikuwa na simu nyingine ya kimataifa iliyompigia, lakini haikujulikana ni ya nani. Alipojaribu kupiga na kurudia, hakukuwa na majibu. Kimya hicho kiliongeza uzito wa siku hii. Kwa faida ya msikilizaji wa MwAnA kWeTu, Jane Bulkett alikuwa ni mama wa Kiirish aliyeolewa na Francis Makwega, baba wa MwAnA kWeTu, mwanzoni mwa miaka 2000 baada ya kufariki dunia kwa mama mzazi wa MwAnA kWeTu, Mwalimu Doros Hezron Lemeta. Taarifa hii ya msiba ilimvunja kabisa MwAnA kWeTu. Kalamu yake ilishindwa kuandika, mawazo yakazama katika dimbwi la huzuni nzito. Hata hivyo, licha ya mwili kuwa dhaifu kwa simanzi, akili yake iliendelea kusafiri katika kumbukumbu zilizoanza kumiminika akilini mwake. Mwishoni mwa mwaka wa 2002, Jane Bulkett aliwasili Dar es Salaam. Siku moja alialikwa nyumbani kwa Cornelia Makwega, dada wa mumewe, huko Mtoni Mtongani, Temeke, jijini Dar es Salaam. Chakula cha mchana kilipikwa ili familia ile pamoja.
Wali uliandaliwa kwa mapishi ya Wapogoro kwa ustadi wa hali ya juu. Wakati wa kula, binti wa kazi nyumbani kwa dada wa Mwalimu Francis Makwega, Asnat Mhehe kutoka Ipogoro, alikuwa akiwaosha mikono wageni kwa heshima. Alipofika zamu ya Jeni na mumewe, Jeni alikataa Asnat asimnawishe mume wake. Baadaye Asnat alimwambia Jeni kwa nia njema, wewe ni mrembo na umenenepa vizuri. Lakini maneno hayo yalitoka kwa moyo safi. Lakini maneno hayo yaliyotoka kwa moyo safi yaligeuka kuwa chanzo cha maumivu. Jeni alilia sana, hakupata tena amani siku hiyo, na huzuni hiyo ilimfuata hadi waliporudi Ulaya. Baadaye ilibainika kuwa katika uelewa wake kuitwa mnene kulimaanisha ubaya. Hakujua kuwa hapa Tanzania unene huonekana kama ishara ya afya njema na ustawi, tofauti na kukonda kunakoonekana kuashiria maradhi. Licha ya kujaribu kumwelewesha, maneno haya hayakuweza kuondoa jeraha alilolipata moyoni. Mwanakwetu alikumbuka yote haya kwa uchungu mkubwa, na ilipofika saa 10:05 jioni aliondoka kazini akiwa ameelemewa na mawazo. Akarejea nyumbani anapoishi, na hapo ndipo akakusanya nguvu ya mwisho kuandaa makala haya yenye majonzi, kumbukumbu na upendo.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu,
Husbands and wives who are here. May I know who are married here? Husbands and wives? Wow. Husbands and wives, what do you see in each other? A gift or a problem? The answer is not clear. Then no wonder there is no mission between husband and wife. If you don't see them as gifts, then wow. Children. Are there children here? Yeah. I think all of us are children. Children, what do you see in your parents? A gift or an ATM card? Parents, what do you see in your children? A gift or a burden? Priests and deacons, what do you see in your bishops? I'm sorry, huh? Religious men and women, what do you see in your religious superiors? Bishops, what do you see in your priests and deacons? Oh, they say problem. No. Gifts, gifts, gifts. Friends, what do you see in a poor person, in a homeless person, in a sick person? What do you see in a person, in someone who differs from you? Like Jesus, let us give a gift of presence to each other. Go to church. Go to Mass with the gift of your flesh, your singing voice, your sweat, your tears, your smiles. Jesus gives his flesh. Why can we not give him and the community the gift of our fleshly presence?
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Leo Mwanakwetu anasema nini? Kwa niaba ya familia ya Otmar Makwega, Helman Makwega, Norbert Makwega wa Ketaketa, Otilia Makwega, Imelda Makwega, Bernadeta Makwega, Demetria Makwega, Modestus Makwega, Michael Makwega, Samuel Liotela Makwega, Afande Chamwali Juma Makwega na Saada Francis Makwega. Kwetu anatoa pole kwa dhati kwa familia ya Bukat ya Target Island kwa kumpoteza mpendwa wao. Pole nyingi zimfikie Michelle kwa kumpoteza mama yake mzazi. Pole za kina pia zimfikie Mwalimu Francis Makwega kwa kumpoteza mke wake, mwenza wa maisha yake. Kwako Mwalimu Francis Makwega, wakwa zako akina Edwin Peter, Prince ya Nyema, Edward Kiungu, Mswago Reani, Nyanja Soni na Msekwa Njama wanakupa pole kwa majonzi haya makubwa. Na kwa sauti ya uchungu uliochanganyika na kumbukumbu, Edward Kiungu anasema, mjomba, pensheni kibao, rudi nyumbani tugawane. Mwanakwetu upo, kumbuka mjomba, pensheni kibao, rudi tugawane. Ni maneno yenye huzuni, ni maneno yenye uzito na mapenzi, ucheshi na huzuni na kumbukumbu zisizofutika. Raha milele umpe Bwana na mwanga milele umwangazie, apumzike kwa amani. Amina. Makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega, yakiwa makala ya Buriani.